Kuna kitu
Tunakipoteza, atatolewa kwenye haya mashindano.
kama Simba Ah, okay, lakini wao wengine wakibaki
Sijui maneno vizuri, lakini waambie watazamaji wako, wananchi wako, wapenda soka duniani, Simba alishawahi kufungwa mechi mbili hatua ya makundi ya CAF Champions League.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba akaenda robo finali.
Wewe unataka kusemaje?
Usimkatie mtu tamaa. Simba alishawahi kufungwa 5 na National.
Ndio.
Simba alishawahi kufungwa 5 na AS Vita.
Ndio.
Simba alienda robo finali.
Ugenini lakini. Ilikuwa ni ugenini lakini.
Hii ichukue. Jambo pekee ambalo Simba anahitajika kulifanya hivi sasa
Kwanza kule mahesabu yameisha.
Kwanza ni kuondokana na stress za mchezo wa jana.
Okay, saikolojia za wachezaji
zirudi kwa ajili ya mchezo unaofuata.
State Mali.
Mimi naamini Simba mchezo unakwenda kushinda.
Kule Mali.
Mimi naamini.
Stade Mali.
Mimi naamini.
Wale.
Mimi naamini.
Wamemkamia Esperance.
Mimi naamini.
1-1.
Mimi naamini Simba anakwenda kushinda kule. Atashindaje? Ni lazima wachezaji wao wasahau matokeo haya ambayo yametokea jana. Ni lazima wachezaji wao, technical staff, viongozi wao wa focus kuelekea mchezo unaofuata. Simba ni furaha ya Watanzania kwenye CAF Champions League. Naelewa vizuri?
Simba ndo furaha. Ina maana sasa hivi sio furaha kwa.
Sina maana hiyo. Nimesema Simba ni mwakilishi mzuri kwenye mashindano ya CAF Champions League. Kwa mimi naamini kama Simba akijipanga vilivyo, Simba anaenda kupata alama 3 kule Mali. Mimi naamini.
Wanasema commitment hakuna Dosa.
Mimi naamini licha ya Simba kufungwa jana, Simba amefungwa na timu bora kuliko timu ambayo ipo kwenye haya makundi.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri? Mtu anaposema commitment hakuna, akaangalie namna Simba ilivyo create nafasi.
Ndio.
Mtu anaposema commitment hakuna, akaangalie namna Simba ilivyotengeneza kona.
Ndio.
Wanatengeneza
Ilivyopiga on target, off target.
Ndio.
Akaangalie.
Unatengeneza kona ukiwa na elimu panzu.
Sio, unaona vizuri? Jambo la kufanya kwa viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba ni kuwa kitu kimoja. Mimi naiona Simba inakwenda kuchukua alama 3 kule Mali.
Simba unaiona inaenda kuchukua alama 3
Kule Mali.
Lakini watu wengi jana walipotoka uwanjani wakawa wanamlalamikia kocha ameshindwa kufanya maamuzi baada ya kipindi cha kwanza kuchezesha 49, lakini baada ya kuwaingiza mastreka na zile sabu watu hawajaridhika nazo namna ya watu walivyowatoa, ndio maana imesababisha kile. Kwa namna ya kile sabu na kocha maamuzi yake, wewe unafikiri nini plani yake ya kwanza na plani yake ya pili, ipi ilikuwa ni njema zaidi kwa wanasimba?
Hakuna approach bora ya Simba kama siku ya jana. Nielewe vizuri. Simba jana alikosa goli, lakini sahau kuhusu kuposesi mpira, sahau kuhusu kutengeneza nafasi. Simba jana, jambo ambalo mimi wamenifurahisha zaidi kwa mwalimu wao ni kumwanzisha Morris Abraham. Na dunia imeona namna Morris Abraham alichokifanya siku ya jana.